Kutokana na video clip ambayo ina trend kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii akisikika mwandishi wa TBC akiwa anapotosha umma, TBC wametoa taarifa kwa umma wakidai mwandishi huyo ameshachukuliwa hatua za kinidhamu, na video hii ambayo ina trend kwa hivi sasa ilikuwa ni mwaka jana. TBC wamechapisha taarifa hii kwa umma. Uongozi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC unapenda kutoa ufafanuzi kuhusu sehemu ya maudhui ya matangazo mubashara ya hafla ya ushushaji wa meli ya MV Mwanza Ziwa Victoria iliyofanyika tarehe 12 Februari mwaka 2023, kwamba mtangazaji alichokusudia kukisema ni kuwa MV Mwanza itasafirisha mizigo ambayo baadaye itapakiwa kwenye vyombo vingine vya usafiri ili kuzifikia nchi zilizotajwa. Hata hivyo, pamoja na maelezo hayo ya mtangazaji, uongozi ulimchukulia hatua za kinidhamu mara tu baada ya tukio hilo. Hii ni taarifa kwa umma ambayo imechapishwa na shirika la utangazaji TBC kufuatia video clip ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii akisikika mwandishi wa TBC akiwa anapotosha umma au akiwa amechapia kwa kile ambacho anakiwasilisha. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Meli hii ikafanya safari huko. Lakini mbali na mikoa ambayo itafanya safari hapa nchini Tanzania, vile vile tutaishuhudia meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu, vile vile itafanya safari zake katika nchi mbalimbali. Tunataraji itakwenda kule Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi na hata Sudan Kusini, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa juzi kwa vyombo vya habari na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli Tanzania Eric Hamis, ambao wao ndio waweza kusema kwamba ndio wenye meli hii. Kumbuka hii ni kampuni ya serikali, kwa hiyo kwa asilimia 100 inamilikiwa na serikali.